Ambalo amesema mheshimiwa mbunge, nimelihoji pale. Taarifa inasema tulikuwa na wafanyakazi 800 kama 33, 13. Sasa wamepungua, wamefika 800 si 70 na ngapi? Watu 600. Kuna watumishi kama 80 na kitu, 35 wameondoka hapo, wameenda kwenye ujenzi mwingine. Sisemi kama tulifanya kosa la mkandarasi huyu kumpa kazi nyingine, kwa sababu kampuni hii ndio inayojenga kule. Kama ameona kuna wafanyakazi wana teknolojia ya kwenda kujenga kule vizuri, ajiri wengine wazibe pengo, wafike pale pale, wa kuajiriwa wako hapa ili wafanye kazi hiyo. Ndugu wananchi, tutoe ushirikiano hapa, kazi ziende vizuri. Ninazo taarifa kuna nani nani si mzuri, nondo, saruji, mafuta. Wengine mnajifanya mnavua, mnakuja na mitumbwi pale chini ya daraja, alafu mnarushiwa vidude, na nyie mnaorusha nyie ndio wafanyakazi wa hapa. Kwa hiyo mnashirikiana na wafanyakazi na ndugu zetu wasiokuwa waaminifu. Injinia mkazi, kama kuna mtumishi Mtanzania hapa anafanya hayo, fukuza. Wengine waaminifu wako wengi hapa, wapewe kazi. Hatutaki tena mtu apige kutupaka doa. Watanzania leo tunaajirika vizuri kwa sababu tu waaminifu, waadilifu na ni wachapakazi. Sasa hao wengine wanataka kutuletea kutuchafua, hawa watatuharibia. Na wananchi, msikubali kuona mtu anachukua nondo hapa anakuja nayo huku alafu mnashabikia, anatuharibia Watanzania.